Dodoma.
Zikiwa zimesalia siku 27 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu, mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMA Hashim Rungwe ametoa tathmini yake juu ya mwenendo wa kampeni pamoja na matumaini yake katika kupata ushindi. Rungwe amesema ingawa ziko changamoto zinazojitokeza, lakini kwa ujumla kampeni zinakwenda vizuri na ana matumaini makubwa ya kuingia Ikulu kutokana na Watanzania kuhitaji mabadiliko. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Akiwa Singida ambao ni mkoa wake wa 10 katika mwendelezo wa ziara ya kuwaomba Watanzania wamchague kuwa rais. Baada ya kumaliza mkutano wake, mgombea huyo Hashim Rungwe anakutana na waandishi wa habari kutoa tathmini yake juu ya mwenendo wa kampeni.
Kwa upande wetu sisi kama Chama cha Ukombozi wa Umma hatujaona malalamiko ya aina yoyote. Tunaendesha kampeni zetu vizuri tu, kila mahali tunakwenda tunapata ushirikiano wa wenzetu kama polisi na idara zingine zote, tunapata ushirikiano mzuri.
Matumaini yake makubwa ni kuibuka mshindi na kuwa rais wa Tanzania katika awamu ya tano.
Matumaini yangu yako very high, yako juu sana. Sasa mimi message yangu inawafikia hata wale ambao hawakuja kwenye mikutano yangu, kwa sababu nyinyi watu wa media mnajitahidi kuturusha na kufikisha hizo taarifa kwa watu. Watu wengine ni watu ambao hawapendi kuhudhuria katika mikutano.
Pamoja na matumaini aliyonayo, mgombea huyo anakiri kuwa mazoea na umaarufu bado ni changamoto kubwa.
Mazoea ya watu ambao wamekwisha kuwa na majina ambayo waliyapata kwa kuwa wamefanya kazi katika idara za serikali kubwa. Watu wengine ni viongozi kwa muda mrefu katika idara za serikali, kwa hiyo majina yao yamekuwa ni common kwa wao. Sasa watu wanapomsikia ndio kaja, kwa sababu walikuwa wanamuona tu mara moja mara mbili, wanataka afike wamuone, lakini ile haitishi sana kwamba hao ndio wanampenda yule au nini.
Hata hivyo, mgombea huyu ni mmoja wa watu wasioamini katika mafuriko ya umati kwenye mikutano ya kampeni.
Kwa hiyo mtu mwingine anaanza kufikiri labda ni tembo au labda chui fulani hivi. Watu wanakwenda, nimekuambia hapa Papa, watu walienda kumuona Papa Paul, ulikuwa bado kijana sana, si ndio? Wakati ule mwenyewe amemleta miaka ya 80. Tulienda wote kule. Mimi nimerithi dini kwa baba Muislamu, lakini sio kwamba wote walienda kule walikuwa ni Wakristo wa Kikatoliki. Watu wanataka kwenda kuona tu. Kwa hiyo mimi wala ile mimi hainitii homa hata kidogo, kwa sababu Watanzania wameshapigika, wameshakuwa sasa wakomavu.
Ingawa kila mgombea wa udiwani, ubunge na urais ana matumaini ya kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu ujao, lakini jibu la ukweli linabaki kuwa kwenye sanduku la kupigia kura siku ya Jumapili ya tarehe 25 mwezi ujao. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.
Mwenye